Kitabu nimekutajia ile cha Lady Judith Listowel. Kitabu cha mwanzo kabisa, kitabu cha mwanzo ambacho kimeeleza historia ya TANU na maisha ya Mwalimu mwenyewe kwa ufasaha ni hiki The Make of Tanganyika cha Lady Judith Listowel. Na sababu gani kimeweza kusema kweli kabisa, huyu Lady Judith Listowel mumewe alikuwa governor wa Ghana.
Muhammad, geuzia kidogo.
Naam,
Geuzia huko.
alikuwa governor wa Ghana huyu. Sasa mkewe huyu katika ujana wake alikuwa katika wasichana wanawake wazuri sana. Kwa hiyo alitaka kitu cha hebu nifanye kazi moja nzuri. Kwa hivyo kwa Akara kule akaambia mumewe, mimi nataka, mumewe ni katika royal family. Nataka kwenda Tanganyika katika historia. Kwa hiyo akamconnect, akamuunganisha na Peter Colmore. Peter Colmore mtu maarufu sana, yuko siku ni njioni hapa ndio. Yeye ndiye alikuwa mshirika wa Ali Sykes katika biashara hiyo mwaka 63 tutapata uhuru. Kwa hiyo akamleta kwa Ali Sykes hapa. Ali Sykes anafungua milango yote. Kwa hiyo Judith Listowel alipelekwa na Ali Sykes kote kwa Nyerere, akamkutanisha na kina Vedasto Karuzi, wale wote waliokuwa katika harakati, akamkutanisha na Abdul Sykes. Kwa hiyo akaandika historia ya TANU kwa vizuri sana, na chapter ambayo mimi naipenda humu, kuna chapter inaitwa Makerere Intellectuals. Yakaeleza vizuri kuwa vipi Makerere mtia Mwalimu katika ile grupu ya Makerere iliyokuja mjini hapa Dar es Salaam kukutana na wanamji akina Sykes, wakafanya mambo, wakapata chama cha siasa. Lakini Mwalimu kuna barua inatembea katika mtandao. Mwalimu alimwandikia Listowel kuwa hafurahii na jinsi alivyomwandika katika kitabu chake, hakupenda. Ziko barua zinatembea kwenye mtandao. Alafu mimi mwaka 98 kwa kuona kuwa historia hii haifahamiki vizuri, mimi nikaandika historia ya TANU kupitia nyaraka za kina Sykes. Ndio kitabu hiki mtu kama hii ndio nakala ya kwanza, The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism. Hiki kilichapwa Uingereza na hawa Minerva Press mwaka 1998, lakini kilikuwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo hakikusoma sana, unajua watu wetu wengi wanasoma Kiswahili. Kwa hiyo nikafanya tafsiri kwa Kiswahili hichi kitabu hiki hapa. Lakini kulikuwa kabla hiki kuna kipo cha tumefanya matoleo kama mane. Hichi kitabu bahati mbaya mimi ndio nimekiandika, mimi nakisifia. Watu walikipenda sana hichi kitabu. Sasa hivi tumesha kwenda katika miaka 22 ya kuwepo kwake, tushakwenda mara 4 kukichapa. Sasa hiki ukisoma ndio unampata Mwalimu vizuri kama vile mlivyokuhadithieni. Alafu huyu Thomas Molony huyu siku alifanya uzinduzi wa kitabu hiki pale New Africa. Nilikwenda mimi tena hichi kitabu alininunulia Christ maskini marehemu bwana Abdul Said marehemu alinunulia. Yeye ndo alinipigia akasema, bwana una habari kuna kitabu cha Mwalimu Nyerere bwana kinazinduliwa leo, twende. Kwa nikaenda. Kwa hiyo alipo wakati wa kuuza akachukua kopi mbili, moja nilikuwa
2014.
unaona hapa nimeandika kanunua Christ, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 4 14. Kanunua Christ sahibu yako. Kwa hiyo hiki kajitahidi sana kuandika habari za Mwalimu siku zake za mwanzo toka yuko nani Butiama mpaka anakwenda Edinburgh, kajitahidi. Alafu kuna kitabu chenyewe sasa cha Mwalimu Nyerere
Yes.
hiki. Kitabu hiki wakati wanafanya utafiti Profesa Shivji, Saida Othman na Ngwazi Kamata walikuja hapa tukafanya mazungumzo mara mbili, tulikaa pale. Tena nakumbuka mimi kila wakija wanakaa kwenye viti, mimi nakaa chini, wananiuliza kwa nini Mohamed ukae juu ya viti? Nikamwambia mimi nitakaa vipi hivi, nyinyi walimu wangu mmenisomesha mimi. Mimi kae sasa na nyinyi, si adabu. Kwanza ilikuwa nyinyi mniite mimi nikufuate na ofisini kwenu nijiliseme, sio nyinyi kunifuata mimi. Sasa Shivji anatikisa kichwa maana yake anaona Waswahili bwana. Lakini Saidi kaniolewa baki ndo adabu ya elimu, sio? Mwalimu wako lazima ufanye heshima. Wote wale wamenisomesha mimi. Sasa wao walikuwa wanataka kujua zile siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere zilikuwaje Dar es Salaam.